Kuna mambo matatu muhimu katika somo hili la leo ambayo linajenga hoja juu ya ajenda, na hii tunashughulikia sehemu ya kwanza pekee, lakini nitaifafanua kwanza. Neno Wakorintho ya pili sura ile ya 5 na mstari wa 21. Yohana alipokuwa mto Yordani akamwona Yesu akija kwake, akawaelekeza watu, tazama mwana kondoo wa Mungu achukuae dhambi ya ulimwengu. Huyu ndiye mbeba dhambi. Wakorintho ya pili sura ya 5 mstari wa 21. Hapa huyu mwana kondoo mbeba dhambi anatajwa tena kwa namna tofauti. So
Anasema,
anasema
yeye asiyejua dhambi
yeye asiyejua dhambi
alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu,
alimfanya kuwa dhambi kwa ajili ya nani? Yetu,
ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye.
katika yeye. Naomba mambo mawili yaunganishe vizuri. Moja, mwana kondoo achukuae dhambi ya nini? Kwa hiyo hapa Yesu ni mbeba nini? Dhambi. Katika hiyo ni Yohana 1:29. Katika Wakorintho ya pili 5:21, yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa nini? Dhambi. Yaani Yesu ni mbeba dhambi, halafu yeye pia amefanyika kuwa dhambi. Mambo mawili, mbeba dhambi na amefanywa kuwa dhambi. Maana lugha ya Kiebrania na Kiyunani inataja neno moja ambalo lina maana hizo zote. Waebrania wanaita hatat. Hatat, tutakuja kuendelea kuona huko baadaye. Hatat maana yake ni mbeba dhambi, halafu ndiye amefanyika awe dhambi. Hatat. Wayunani wanaita hamaiti. Kwa hiyo Yohana anamtaja ndiye mbeba dhambi huyu, lakini wakati akibeba dhambi amefanyika kuwa dhambi. Sasa rudi katika wazo zima la Agano la Kale, naomba tuangalie jambo hili vizuri. Ukitaka uelewe, nataka kueleza tu muhtasari kidogo hapa. Kulikuwa na sadaka za aina mbalimbali, na zilikuwa zile sadaka za amani, sadaka za hatia, sadaka za dhambi, sadaka mbalimbali zilikuwepo. Na kwa sababu hiyo unahitaji kusoma ile Walawi sura ya 4, Walawi sura ya 5. Hapo ndipo unaweza kuona ukweli wa jambo hilo. Na hivyo katika mkutano wa habari ya dhambi, ikawa ni sadaka ya amani, sadaka ya shukrani, ndio unasikia walikuwa wanapata sehemu ya matoleo haya, wanapata sehemu ya matoleo haya. Lakini inapokuja sadaka ya dhambi, sadaka ya hatia, hawakuruhusiwa watoaji kushiriki chochote, ila kuhani ndiye aliyeruhusiwa sehemu, anaweza kula sehemu. Lakini alipokuwa yeye anatoa sadaka ya dhambi, sadaka ya hatia, hakuruhusiwa kushiriki ajapokuwa ni kuhani. Kwa nini mambo yote haya? Tafsiri yake ni kwamba huwezi wewe kushiriki kubeba dhambi, kwa sababu wewe ndiye mdhambi, huwezi kubeba tena, huwezi kushiriki kwa jambo lolote lile. Sasa hebu fungua. Walikuwepo wanyama wa aina mbalimbali walikuwa wanatolewa kafara. Katika Walawi hiyo sura ya 5 na mstari wa 11 anatusaidia kuona wa utoaji huu wa kafara ulivyokuwa, sio tu wanyama, mpaka na nafaka. Utasikia sadaka za vinywaji, sadaka za unga, sadaka za nafaka. Watu walianza kusema, hizo ni sadaka gani? Mbona walikuwa wanapaswa watoe vinavyohusu damu? Kama Habili tuliyoona alitoa yeye wazaliwa wa kwanza. Sasa inakuwaje wanatoa mpaka unga, mpaka vinywaji? Sasa ngoja nikwambie kitu pekee.
Kulikuwa na sababu kwa nini Mungu alikuwa anaruhusu. Kuna maeneo kama aina tatu ambayo aliruhusu sadaka ya namna hiyo, na mojawapo ili uone katika sadaka, kwa maana sura ile ya 4 na sura ya 5 ya Walawi inazungumzia sadaka ya dhambi, na unaiona inatajwa. Soma pamoja nami Walawi sura ya 5 na mstari wa 11.
Lakini asipoweza hua wawili
Asipoweza kufanyaje? Asipoweza hua wawili. Mnawaelewa hua? Ni nani Kiswahili kingine? Njiwa. Wanaweza kufikiri na yale maua yale. Najua ina maana nyingi sana huo. Kwa hiyo ndio maana nilisoma ili nihakikishe ya kwamba tunaelewa. Anamaanisha njiwa. Kama ametenda dhambi, anataka atoe sadaka ya dhambi, na uwezo wake hana hata wa kutoa njiwa wawili. Sikiliza Mungu alisema, sikiliza, soma.
au makinda mawili ya njiwa, ndipo hapo atakapoleta matoleo yake kwa ajili ya neno hilo alilolikosa, sehemu ya 10 ya efa ya unga mwembamba
Ndio. Aha. Sehemu ya 10 ya efa ya unga mwembamba
kuwa sadaka yake ya dhambi.
iwe sadaka ya dhambi.
Asitie mafuta juu yake,
Usiweke mafuta juu yake.
wala ubani usitiwe juu yake, maana ni sadaka ya dhambi.
Ndio, ni sadaka ya dhambi. Maana yake ni nini? Hata angekuwa masikini kiasi gani, akakosa wanyama, akakosa ndege, bado si anakula chakula, aende achukue sehemu ya 10 ya kipimo cha efa cha unga, alete sadaka ya dhambi. Yaani anachosema Mungu ni hivi, yeyote aliyetenda dhambi hakuwa na udhuru wowote wa kutoa kafara, na kama hali yake ni masikini katika kiwango chochote, ataleta sehemu ya chakula. Na anasema sehemu ya 10. Nini anachosema? Ataleta zaka ya efa. Niliwaambia juzi, nakumbuka vizuri, baadhi ya watu wanafikiri zaka haihusiani na kafara ya Yesu. Wanaelewa sehemu moja ya eneo la zaka, wanaelewa zaka ni kwa ajili ya utii. Nimwambie, tulisoma tangu juzi, wale ambao tulikuwepo pamoja, kwamba Yesu tulipokuwa tunasoma tuliona ni katika muktadha wa uumbaji na ukombozi, na tukasoma Wakorintho, Wakolosai 1 mstari wa 15 hadi 18. Yeye ni katika uumbaji na yeye ni katika ukombozi, vyote vimeshikamana na yeye. Hakuna chochote walichokuwa wanafanya, iwe zaka iwe sadaka, visivyohusu Yesu mwenyewe. Na ndio maana unaona hata anapotoa wanaambiwa atoe zaka ya unga, vipimo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ile ya 10 ataitoa. Ni lugha hiyo hiyo katika lugha ya Kiebrania ambayo inaitwa zaka. Hiyo hiyo kuna neno lake ya Kiebrania. Kwa hiyo anasema asije akaleta udhuru kwamba mimi ni masikini na wakati ametenda dhambi bila kutoa kafara. Yeye hana sawa, hana njiwa sawa, atoe unga, kwa sababu ni sadaka ya nini? Ni sadaka ya nini? Kwa nini lazima atoe? Kwa sababu anayo hatia, anayo hatia. Haiondolewi kwa toba, haiondolewi kwa kuungama, lazima atoe. Tutakuja kuona baadaye. Hii ilikuwa ni requirement, ni takwa, ni hitaji. Sadaka zile za hiari, sadaka za shukrani, sadaka za amani, hiyo ilikuwa ni hiari. Lakini hii ya kuhusu hatia, it was a requirement, a must, ilikuwa ni lazima, bila kujali hali yake ya kiuchumi. Tutakapokuja huko mbele utakuja kuona Mungu anavyoeleza mtu yeyote hana udhuru wowote na haitakubalika mbele za Bwana kwa umasikini, kwa hali yoyote katika swala hili. Haipo. Ndio maana nikasema baada ya msingi wa somo la leo tutaingia sehemu ya pili ambayo ni jengo na kupaua juu ya uwakili wenye akili katika atoe. Bila kutoa, Biblia inasemaje? Waebrania sura ya 9 mstari wa 22. Wakili wenye akili ndani ya mjadala wa somo la leo, ajenda katika uwakili. Waebrania sura ya 9 na mstari wa 22. Fungua hapo.
Anasema,
Anasema
na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu,
katika Torati. Watu wakisikia Torati wanafikiri nini? Anazungumzia vitabu vyote vile alivyoandika Musa. Ndio inaitwa Torati hiyo. Torah. Najua Biblia ya Kiebrania ilikuwa imegawanyika sehemu kuu tatu: Torah, alafu Nevi'im, alafu Ketuvim. Torah ndio vitabu vya Musa, Torati. Nevi'im ni prophets, manabii. Ketuvim ni maandiko. Na mpaka Agano lote la Kale vitabu 39 vilivyogawanyika Biblia ya Kiebrania yenye mambo matatu pekee. Kwa hiyo anasema katika Torati karibu vitu vingapi? Vitu vingapi? Husafishwa kwa sabuni gani? Kwa damu. Pasipo damu kuna nini? Malizia hilo fungu la 22.
na pasipo kumwaga damu
Pasipo kumwaga damu
hakuna ondoleo.
hakuna ondoleo. Na anazungumzia ondoleo la nini? La dhambi. Ndio maana hata angelikuwa masikini kiasi gani, katika swala la dhambi aliyoifanya alitakiwa atoe. Kama ataleta umasikini katikati, hakuna ondoleo. Rudi, kwa nini ilikuwa inatakiwa damu? Kwa nini damu ilitakiwa? Rudi Walawi 17, soma mstari wa 11. Walawi 17 na mstari wa 11. Ajenda katika uwakili
Anasema,
anasema
kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu,
uhai wa mwili uko katika nini? Uko katika nini? Katika damu.
nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu
Nimewapatia hiyo damu iende juu ya madhabahu,
ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu.
ihusike kwa ajili ya nafsi zenu. Hiyo damu nimewapa
Kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi.
kwa sababu ya nini? Ya maasi. Hiyo damu. Kwa nini alitaka damu? Damu ni uhai. Naomba usisahau ninakoenda katika somo la leo. Kwa nini walipaswa watoe damu? Kutoa damu tafsiri yake ni kutoa uhai. Jambo la kwanza ni upatanisho kwa ajili ya maasi yenu. Mkitoa damu mmetoa uhai. Huo uhai huo, unapotoa damu, hiyo ndio inaleta ondoleo. Kwa hivyo sehemu ya kwanza, ajenda katika uwakili inasema hivi: utoaji wa dhabihu, wa kafara, wa zaka ilikuwa ni utoaji wa uhai. Uhai ndio uliotakiwa. Ngoja uone kitu cha pekee, ili waweze kuwa hai watapata kutoa uhai. Uhai utatoa uhai, bila uhai hakuna ondoleo. Dhabihu ni sawasawa na uhai. Ninarudia, nimewapa hiyo damu iende juu ya madhabahu kwa ajili ya utakaso. Ni kwa sababu damu ndiyo uhai. Kwa hivyo pasipo damu hakuna ondoleo. Maana yake, ili dhambi zenu ziondolewe, mtahitaji mtoe uhai.
Takiwa uhai. Tunafuatilia ajenda katika uwakili, iwe ni zaka, iwe ni sadaka, iwe ni karama, iwe ni talanta, chochote alichotoa mtu yeyote ilihusu uhai, damu. Sasa kwa nini ilihitajika hiyo? Mwanzo 2:16 na 17. Mwanzo sura ya 2, Mungu alishasema kabla dhambi haijaingia. Soma Mwanzo sura ya 2 na mstari wa 16 na 17. Kwa nini uhai ulitakiwa?
Bwana Mungu
Kwa nini? Bwana Mungu
akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
ndio akasema, waweza kula, usile, utafanyaje? Nitakuua hakika. Siku ukila nitakuua. Kwa nini ilihitajika uhai? Ndicho nachoingia sehemu ya pili. Kwa nini? Kwa sababu ya ile kauli ya Mungu aliyosema. Naomba uione vizuri. Nini hii? Utoaji wa kafara ulihusu utii. Naomba usikize vizuri. Alikosea kutii, atatakiwa afe. Siku ukikoma kutii, nitakuua, nitaondoa uhai. Nini tafsiri yake? Nenda pamoja nami. Biblia itatusaidia kuweza kujua habari hizi vizuri. Katika Warumi sura ya 6, hebu soma mstari wa 16. Warumi 6 mstari wa 16. Kwa nini uhai haukuishia tu? Neno uhai linatupeleka kwa kauli ya Mungu. Utoaji wa kafara unahusu utii. Kama angeliacha kufanya alichokuwa amekifanya, tusingekuwa na hili. Na Mungu anaelezea kwa sababu utakapokoma kutokutii, ukishindwa kutii, utatakiwa uhai, utakufa hakika. Warumi 6:16
Anasema, hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii,
anasema ndio mnakuwa watumwa wake katika kumtii.
mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti,
Aha. Kwamba ni utumishi wa dhambi unaoleta mauti.
au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki.
Hapo kuna ajenda ya utii. Utii utaleta haki na kutokutii utaleta dhambi, na dhambi italeta mauti. Nenda soma sura hiyo hiyo mstari wa 20. Warumi sura ya 6 na mstari wa 20. Utii, ajenda ya utoaji na urudishaji wa zaka, utoaji wa karama alizotupatia, vyote vinahusu hilo hilo. Hakuna hilo, hakuna ondoleo. Soma mstari wa 20, Warumi sura ya 6.
Kwa maana mlipokuwa watumwa wa dhambi, mlikuwa huru mbali na haki.
Rudia kusoma.
Kwa maana mlipokuwa watumwa wa dhambi,
Mlipokuwa watumwa wa dhambi,
mlikuwa huru mbali na haki.
mlikuwa huru mbali na haki. Kumbuka anazungumzia utumwa wa dhambi, mtumwa wa dhambi na mtumwa wa haki. Na ametuambia hiyo haki inapatikana kwa kutii, ndipo haki inapatikana. Lakini kwa kutii kwa nani? Biblia itatusaidia kuelewa ajenda ya kutoa ni inahitaji uhai. Hiyo damu ndio ina uhai. Kwa nini? Kwa sababu ya kutokutii. Na ndio maana kutoa kunahusiana na kutii. Rudi juu, soma mstari wa 10. Warumi hiyo hiyo 16. Warumi 16 na mstari wa 10. Halafu tutasoma mstari wa 22 na 23.
Sura hiyo hiyo ya Warumi sura ya 6.
Warumi 16:10 anasema, nisalimieni Apele.
Aha. Naomba usome vizuri. Nimesema Warumi sura ya 6, nikasema usome mstari wa ngapi? Na hiyo unasoma ngapi?
Warumi 16, mimi nilisikia umesema 16.
Wewe ulisikia? Warumi sura ya 6 mstari wa 10
Anasema,
anasema
maana kwa kule kufa kwake
kule kufa kwake
aliifia dhambi mara moja tu,
aliifia dhambi mara moja tu.
lakini kwa kule kuishi kwake
Kule kufanyaje? Kuishi kwake
amuishia Mungu.
anamwishia Mungu. Unajua anaruka anayezungumza, nenda mstari wa 22 na 23. Mstari wa 22 na 23 Warumi sura ya 6.
Anasema, lakini sasa mkiisha kuwekwa huru
Anasema kisha wekwa huru,
na kuwa mbali na dhambi na kufanywa watumwa wa Mungu,
ndio mkawa watumwa wa Mungu.
mnayo faida yenu, ndiyo kutakaswa, na mwisho wake ni uzima wa milele.
Faida tunayo, tunapata kutakaswa, mwisho wake ni uzima wa milele.
Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Mshahara wa dhambi ni mauti, uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Anachoeleza sura hii ya 6, ameanza kuelezea sura ya 5 ya Warumi hiyo, akielezea kutokutii kwao kuliwapeleka wakawa watumwa wa dhambi, na mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Na kwa sababu ya kile alichofanya Yesu Kristo, anawafanya wawe katika huru, katika sheria ya haki. Rudi sura ya 5, Warumi sura ya 5, soma mstari wa 12, halafu ruke soma mstari wa 19. Warumi sura ya 5 mstari wa 12 na mstari wa 19. Ajenda katika uwakili. Hii sehemu ya pili inahusu utoaji na urudishaji wa vipawa na karama na talanta, vinahusu utoaji wa utii. Ni unahusu utii, ni utakapokula matunda nitakuua hakika. Na hii ndio unaiona Warumi sura ya 5 mstari wa 12, halafu ruke soma mstari wa 19.
Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti,
Kwa hiyo dhambi iliingia ulimwenguni, mauti ikaingia,
na hivyo mauti ikawafikia watu wote,
wote tukafikiwa na mauti.
kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Wangapi wamefanya dhambi? Rudi neno soma mstari wa 19 Warumi sura ya 5.
Kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja
Kwa kuasi kwake mtu mmoja
watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi,
tukaingia katika hali ya wenye dhambi.
kadhalika kwa kutii kwake mtu mmoja
Kwa kutii kwake mtu mmoja
watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki.
tumeingizwa katika hali ya wenye haki. Naomba usikize vizuri. Yesu alipokuja, yeye ni mwanakondoo achukuaye dhambi ya nini? Ya ulimwengu. Kwa nini anakuwa hivyo? Ni kwa sababu anaenda kuchukua nafasi ya wote walioingia katika kosa la kutokutii kwa mmoja. Na Yesu Mungu alisema, utakapokula matunda umeshindwa kutii, nitadai damu. Maana yake nitahitaji uhai. Tafsiri yake nitakuua. Na ndio maana pasipo utoaji wa damu hakuna ondoleo. Kwa nini? Yesu alikuja ili atii mahala ambako Adam alishindwa kutii. Ndani ya Kristo kuna mambo mawili, naomba nisikize vizuri. Yeye kama mbeba kafara, yeye anayebeba anabeba, anakuwa ni kafara yeye mwenyewe katika ile Yohana 1:29, beba dhambi. Lakini katika Korinto ya kwanza ya pili sura ya 5 mstari wa 21, yeye anakuwa ndiye kafara, mwenye aliyefanyika dhambi, ni mbeba dhambi, amefanyika dhambi. Halafu wakati huo anatueleza hivi, Alikuja akasimama nafasi ya Adamu wa kwanza. Ipi? Yeye alianguka. Aliangukaje? Alishindwa kutii. Na Yesu alipokuja Adamu wa pili, maana hiyo sura ya 5 anaelezea akipambanua Adamu wa kwanza na Adamu wa pili. Kwa hiyo huyu Adamu wa pili yeye akaja nafasi yake akatii. Tutakuja kuiona hiyo lugha leo hii jioni. Ni kitu gani anasema hapa kwamba alitii? Kutii ndio maana utoaji ulihusu anayekuja kubeba dhambi ya ulimwengu. Kama mnisikize vizuri, mwana kondoo achukue dhambi ya ulimwengu, lakini wakati huo huo urudishaji ulihusu utii, mahala ambako Adamu alishindwa. Na hakuna mtu yeyote atakanyaga mbingu asipotembea katika uelewa huo wake huyu huyu aliyekuja akachukua nafasi ya Adamu abebe hatia, akafanyika dhambi, akabeba dhambi, na anapobeba dhambi anakuja atii mahala ambako Adamu wa kwanza alishindwa. Kwa hiyo unaposikia watu wanakuambia zaka maana yake ni utii, sadaka maana yake ni upendo, wanazungumzia upande wa ukombozi. Hii ndio hawaelewi connection iko wapi, lakini iko hapo kwa kauli ya kutokutii, na kwa sababu hiyo anahitaji akombolewe. Kwa hiyo zile sadaka zote za amani, sadaka zote za shukrani, sadaka zote zilizokuwa zinatolewa za hiari, zote zilihusu huyu beba dhambi aliyefanyika dhambi kwa ajili ya ulimwengu. Halafu wakati huo kule kutekeleza kutoa kafara hiyo hiyo na ile sadaka ya hatia ama sadaka ya dhambi vilikuwa vinalenga kwamba tulishindwa kuwa watii, lakini kwa sababu yake yeye anayekuja ili atuingize katika hali ya wenye haki kwa kutii kwake, tunaiona kwa imani tukitii kile ambacho atakuja kufanya. Sasa sikiliza jambo la pekee, alitii, alitii. Sasa hapa ikiwa dhabihu, sadaka na aina zote za vipawa vilihusu yeye anayebeba dhambi, yeye ambaye atachukua dhambi ya ulimwengu, na halafu vilihusu yeye anayekuja kutii mahala ambako Adamu alishindwa kutii, na kwa kutii kwake mmoja tutaingizwa katika hali ya wenye haki. Ndio maana tulipokuwa tunasoma ni kwa sababu ya utoaji wa kafara wa Habili ambao watu wanamuona tu kama aliyetoa sadaka, hawajui. Sio lazima unajua sadaka Kiswahili huwezi ukaiona ilivyo, lakini inaitwa dhabihu. Ndio maana tulisoma Waebrania 11 anasema kwa imani Habili alitoa. Ukiona pale neno sadaka kidogo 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 kidogo, tutakapoingia sehemu ya tatu tutakuja kuona hilo neno upana wake hasa ulivyo, kwa sababu sio kitu sadaka, sio sisi tunapoita sadaka ni kitu cha kutoa. Kwa hiyo kama nina talanta nazitoa, kama nina fedha ninatoa. Inaita ni sadaka, inaitwa ni zaka, sio hilo neno. Wewe tusogee uweze kuona hapo, ingia sehemu ya tatu, kwa nini huyu anakuja awe mtii kwa niaba ya Adamu, na kwa kutii kwake wanadamu wote watakaoamini wataokolewa. Na hiki ndicho tunahitaji kuweza kuona katika swala zima la ajenda katika uwakili. Kuna ajenda gani hapo? Iko ajenda gani hapo? Sasa baada ya kuangalia ikiwa ajenda ni hiyo, na tumesoma tumekwisha kuiona inavyoenda, tuingie sehemu ya tatu ambayo itafafanua upana na tafsiri pana ya neno utoaji ama urudishaji, kwamba ni talanta, kwamba ni karama, kwamba ni vipawa, kwamba ni fedha, kwamba ni mvuto. Hii sehemu ya tatu ndio inayowekea muhuri katika somo hili la ajenda. Lakini vyote vinaenda moja, dhabihu vilihusu damu, kinachotakiwa ni uhai. Ndicho kilichokuwa kinatakiwa, ndicho kilichokuwa kinatakiwa. Bila hicho hakuna chochote. Sasa ngoja tuone ni kitu gani kilikuwa hapa anakisema. Nenda Waebrania Sura ile ya 10 mstari wa 4 na mstari wa 5, kisha tutaruka tusoma Waebrania hiyo sura ya 10 tusome mstari wa 11 na mstari wa 12. Waebrania sura ya 10 mstari wa 4 na mstari wa 5. Mungu hakuwa anataka kitu kinaitwa sadaka, wala hakutaka kitu kinaitwa fedha, wala hakuwa anataka sadaka za unga, za vinywaji, chochote hataki. Ngoja uone, kwa sababu wengi wetu tunajisikia furaha mno tunapokuwa tumetoa fedha, tunapokuwa tumetoa nini, tunapokuwa tumetoa muda, tunachangamka kwa kutoa hivyo. Si ajenda inayohusu uwakili. Mungu hataki vitu hivyo. Rudi usome Waebrania sura ya 10 mstari wa 4 na mstari wa 5.
Anasema,
Anasema,
maana haiwezekani damu ya mahafali na
soma vizuri, sio mahafali.
maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi.
Unajua wewe najua unaelewa mahafali sana, lakini hebu ruhusu uone ninapoandika. Hebu anza tena mstari wa 4 alafu mstari wa 5. Kwa maana
Maana haiwezekani damu ya mafahali.
damu ya mafahali, fahali ni nani? Ng'ombe tu. Sasa nyinyi mnataka kusema tu ni ng'ombe. Haiwezekani damu ya wanyama, fahali, mbuzi, kondoo, njiwa, chochote haifai. Soma, endelea kusoma usikie.
Kwa hiyo japo ulimwenguni,
Ngoja, rudi tena mstari wa 4.
maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi.
Haiwezi kuondoa nini wapendwa? Damu haiwezi kuondoa dhambi. Na ndio maana ile sura ya 9 alituambia mstari wa 22, maana pasipo damu hakuna nini? Ondoleo. Sasa nasema tulia kidogo, si zile damu za wanyama zilizokuwa zinaondoa dhambi. Damu za wanyama haziwezi kuondoa dhambi. Mstari wa 5 Waebrania sura ya 10.
Kwa hiyo ajapo ulimwenguni,
Yeye anapokuja ulimwenguni asemaje?
asema, dhabihu na toleo hukutaka.
Matoleo na dhabihu. Hapa ametumia maneno mawili tofauti. Ndio maana nikasema sisi tunapoona sadaka tunaita matoleo na dhabihu. Mungu alifanyaje? Mungu alifanyaje? Hakutaka. Bwana mwambie ndugu zangu, hata leo hii Mungu hataki matoleo na dhabihu. Na naomba msikize vizuri, kwa sababu usipoelewa ajenda kwenye uwakili utajisikia sana. Na unajua tulisomaje siku ile siku ya Sabato kwamba fedha na dhahabu ni mali ya nani? Hivyo utoe vya Mungu halafu uone umelipa, utakuwa na haki. Mtu anakudai, unadaiwa, ni sadaka ya hatia, sadaka ya dhambi. Huwezi ukachukua fedha na bado ni za Mungu halafu uone ya kwamba umekuwa salama. Hata aliposema toeni kafara mnifanyie patakatifu nipate kukaa kati yao, hiyo ni Kutoka 25 mstari wa 8 na mstari wa 9. Mungu alitamani akae katikati, wakajenga hema miaka 40 jangwani, wakawa wanatoa kafara. Ndio bado walipokuwa wakati wa Sulemani wakajenga hekalu, kafara walizitoa. Mungu hakutaka damu za wanyama. Mimi nilikuwa najiuliza siku moja, nasema jamani, hivi Mungu yuko? Kwa sababu maelfu ya wanyama walichinjwa kwa siku kwa taifa la Israeli, maana bila damu hakuna ondoleo. Dhambi ili gharimu uchumi wa maisha ya wanadamu. Takapoingia kuanzia utakuja kuangalia kwa nini watu watoe talanta, watoe vipawa, watoe karama, watoe fedha, watoe walicho nacho, kwa sababu swala zima la ukombozi liligharimu uchumi wa Israeli na litagharimu uchumi wa kila aaminie huko tunakoenda. Tafsiri yake ni nini hasa? Mungu hakupendezwa na damu za wanyama, maana haziwezi kuondoa nini? Mstari wa 11 na mstari wa 12, sura hiyo ya Ibrania sura ya 10. Soma ajenda katika uwakili haihusu hiyo tunayoimbiana leo kwamba ukiwa mwaminifu utapata mibaraka. Tunalenga hela, tunalenga biashara, tunalenga vyeo, tunalenga afya njema.
Nje kabisa ya ajenda ya uwakili, nje. Na kama tutaendelea kuhubiri na kufundisha hivyo, tutahitaji kutubu mbele za Bwana. Mungu hajaruhusu uwakili unaolenga fedha. Kama hakutaka damu za wanyama, hakuzitaka. Leo inahusianaje mwanadamu alete habari ya fedha, habari ya karama, aone kwamba Mungu atanibariki? Tuliona jana ajenda ya baraka inamhusu huyu huyu yeye mwenyewe, na ndiyo baraka ambayo ulimwengu utabarikiwa, sio kitu kingine. Na wakati Mungu anamuita Ibrahimu alikuwa ni tajiri, ana mifugo wengi kabisa, lakini anaposema nitakufanya uwe baraka, anaposema leo hili taifa litakalotii sheria yake kweli kweli litakuwa teule kwangu, taifa teule, watu wa miliki ya Mungu, tutakuja kuona huko baadaye. Kwa sababu tusipoelewa hatutaweza kufikia kiwango chake. Ndio maana tunacheza na hali ambayo Mungu anataka tujue, kwa sababu hatuelewi hivi ajenda ya uwakili ni nini. Na bahati mbaya, ninakiri, bahati mbaya sisi wenyewe tumechangia kuwaaminisha watu kila ambacho sio ajenda ya Mungu, sio ajenda. Tunawahubiria watu na tunawaletea mifano, tunawapatia na vielelezo. Mtu fulani alitoa hivi na kwa uaminifu Mungu akabariki ng'ombe wake. Niliwaambia uwakili sio biko. Nenda ucheze biko huko. Uwakili hauhusiani na utoaji wa vitu. Tunaenda kuona jambo hili, kuna kitu kinachodaiwa hapa, kuna ajenda, na mpaka mimi nifike hapo hakuna chochote. Hata ningelitoa muda wangu kiasi gani, nikatoa karama kiasi gani, maana karama ni za kwake. Tulisoma siku ile Wakorintho ya kwanza sura ya 4 mstari wa 7, kila tulicho nacho tumepokea. Sisi ni receivers. Ni receivers, kila kitu tumepokea. Alafu katika kupokea ndio tunataka kuonekana ya kwamba tunafarijika, tumefanya mbingu. Ndio maana mtu yeyote hawezi kusema eti mwingine unasikia watoe wengine. Watoe wengine. Una uhakika hao nao wanaenda? Wewe wamesema tutoe kwa ajili ya vyombo vya sauti, tutoe kwa ajili ya kanisa la Bwana ujenzi, tutoe kwa ajili ya mahubiri. Halafu wanasema kwani sisi tu jamani, wengine nao watoe. Una hakika na wao wana mpango wa kwenda? Wewe uko hospitalini, wewe ndiye kubali wakuwekee drip. Leo tunasema wengine nao wawekewe drip, kwani mimi tu? Una hakika nao wanahitaji hao? Wengine wataenda mochwari hao. Nuhu alihubiri na anajenga peke yake, massive structure, na anahubiri anajenga. Tunaweza kuona huko baadaye. Wewe mwambie Ukristo wa kumwona mtu mwingine ndio unafanya, hautatupeleka popote. The love of Jesus must constrain. Kama upendo wa Kristo hauwezi kukubidisha, ila ni upendo wa Pastor Semba, upendo wa Pastor Mtonja, ni juhudi ya wazee wa kanisa, ni kwa sababu ya mtu ananiona. Unaona mtu anatembea kama tuna ng'ombe, anapigwa namna hii kama nyani, anacheki. Anapigwa jeki wewe. Mungu anataka tuweze kuelewa. Fungua Samueli ya kwanza 15 mstari wa 22 na 23. Hiyo ndio understanding ya Agano la Kale. Ni understanding ya Agano Jipya, ndivyo uelewa wa Agano la Kale. Mungu hakutaka dhabihu, hakutaka fedha, hakutaka chochote, na bado hataki fedha zetu, wala hataki vipawa na karama. Hajaja kwa ajili ya vitu hivyo. Tutakuja kuona hivyo vitu vina nafasi, vitakuwa na nafasi tu baada ya hiki ambacho nakwenda kukisema, baada ya fungu hili. Endelea kusoma.
Naye Samueli akasema,
Samueli akasema, je,
je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu
hivi Mungu anapenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu
sawasawa na kuitii sauti ya Bwana?
kuliko kutii sauti yake?
Angalia, utii ni bora kuliko dhabihu,
Angalia, utii ni bora kuliko dhabihu,
na kusikia kuliko mafuta ya beberu.
kuliko mafuta ya beberu. Kwani
Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi,
kuasi, na tuliona hilo fungu, kwa kuasi kwake mmoja dhambi iliingia, na kwa dhambi hiyo mauti, na kwa kuasi ni sawa na dhambi ya uchawi.
Nazungumza kwamba kanisa leo limejawa washirikina. Kutokutii alicholenga yeye ushirikina, idol worshiping, ibada ya sanamu. Kwa sababu hiyo ndio maana anasema katika kutoa halengi kafara. Mungu hafurahi na sadaka. Mungu alimwambia Mfalme Sauli, nenda waue wa Amaleki, ua kila kitu na wanyama. Yeye alipoenda ameua, akaacha ng'ombe wanono, akaacha kondoo wanono. Unajua kuna watu wanafikiri wana akili sana kuliko Mungu, na alafu akamwacha mfalme wao Agagi akiwa hai. Sauli anakutana naye, anauliza Sauli, umefanya nini? Sikiliza majibu yake. Oh, nimesikia sauti ya Bwana, nimeitii, nikawaua wengine, hawa nimewaleta ili nimtolee Mungu sadaka. Sasa anamwambia una kichani. Mungu anachotafuta ni utii. Utii ni bora kuliko nini? Kuliko sadaka, kuliko zaka, kuliko uimbaji, kuliko kuhubiri, kuliko muda. Utakapokosa kutii, nitakuua. Kwa kutii kwake moja, wengi wameingia kwa habari ya haki. Kutii ni bora kuliko matoleo na kafara. Yesu alipokuja akatii, hahitaji vitu hivyo. Kutokutii ni ushirikina, ni uchawi, divination, idol worshiping. Na hiyo ndio kubwa leo, na tunapambana kila leo, tunadhani kuna lolote. Ikiwa haihusu utii, ni bora kuliko dhabihu, kuliko kafara. Then what next? Nini basi? Hii ndio sehemu ya tatu na ya mwisho. Sehemu ya kwanza ilikuwa dhabihu zilihusu uhai, damu. Sehemu ya pili, dhabihu zinahusu utii. Kama hakuna utii, hizi zote ni takataka. Mungu hakuwa na furaha na kafara. Wala haziwezi kumkamisha abuduo, wala hawezi kuondolewa dhambi. Kafara za wanyama, sadaka za unga, sadaka za fedha hazina nafasi kwa mpango wa uhaki. Obedience. Kwa sababu utii ni ile kauli ya bustani ya Eden. Mungu anahitaji utii. Bila utii haongwi na hageuki, maana hana kigeugeu. Waebrania sura ya 5 mstari wa 7 hadi mstari wa 9. Malizia hii kwa mafungu kadhaa hapa. Naomba msomaji usome haraka kidogo. Warumi sura no, Waebrania sura ya 5. Waebrania sura ya 5 na ule mstari wa 7 hadi mstari wa 9.
Anasema yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti,
Anasema yeye ndio alimtolea yule alimtolea kitu gani?
maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi.
Maombi, maombi pamoja na nini? Na dua pamoja na nini? Na kulia katika machozi. Aha.
Akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu,
Alivyokuwa mcha Mungu, mpaka mstari wa 9.
na ingawa ni mwana,
Ingawa yeye alikuwa ni mwana wa Yesu Kristo,
alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata.
alijifunza kuwa mtii kwa mateso yaliyompata.
Naye alipokwisha kukamilishwa, akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii.
Alijifunza akawa mtii ingawa ni mwana. Hayo yote aliyopitia na mateso yote, Kristo alikuwa anatoa kielelezo, wanadamu wanaweza kujifunza kwake kuwa watiifu, maana Adamu alishindwa kuwa mtii, ingawa ni mwana, alijifunza akawa mtii. Na unajua ametualika ili hatutasoma, lakini andika tu kwenye karatasi yako katika Mathayo 11 mstari wa 28 hadi mstari wa 30, Yesu alitamka maneno haya: njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na Mizigo, nami nitawapa nini? Nitawapumzisha. Halafu akasema jifunzeni kwangu. Jifunzeni kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Wewe niwaambie, katika shule yote ambayo mbingu zimewaalika waaminio kujifunza ni kuhusu upole na unyenyekevu wake, sio kuhusu uwezo wake, sio kuhusu utukufu wake, ila kuhusu humility and humbleness. Na hii ndicho ambacho tunahitaji kuona, kwa sababu neno hilo ambalo tafsiriwa unyenyekevu na upole, unasikia mtu anasema tunashangaa fulani alikuwa ni mpole, jamani, mtu wa watu, sijui imetokea nini. Hakuna mtu anayezaliwa akiwa mpole. Wewe umechanganya tu Kiswahili, huyu alikuwa ni mkimya. Unganisha nyaya uone cheche zitawaka. Wanasema alikuwa ni mpole, dada wa watu, lakini amekuwa mjamzito. Hakuwa mpole, alikuwa mkimya. Unaona, kuna watu unaweza ukamkanyaga bahati mbaya ndipo ukaelewa. Kutana na anga zake ndio utaona utu wa kale ulivyo hai. Upole hauzaliwi na mwili na damu. Upole ni wale ambao wanampokea nani? Kristo. Ndio maana alisema heri walio nani? Wapole, maana hao watairithi nchi. Huwezi ukazaliwa kwa asili ukiwa mpole, ni ukimya. Dhambi inaweza ikatulia kama volkano iliyotulia. Usidanganye ni mpole, ana dhambi imekaa. Ni mpaka Kalvari ndio inaweza kutupatia tabia ya upole. Na kati ya mafungu ambayo yameelezea upole na unyenyekevu wa Kristo ni Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 hadi mstari wa 9. Andika tu, lakini anasema iweni na nia hiyo iliyokuwemo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye kwanza alikuwa yuna mfano, yuna namna ya Mungu, lakini hakuona kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali akajifanya hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa. Naam, hata alipofanyika mwili akanyenyekea, naam, akawa mtii, naam, hata mauti ya msalaba. Hilo neno ambalo linaitwa keno, neno la Kiyunani, tafsiri za Kiingereza zinaita emptiness. He emptied himself. Tafsiri zingine wanasema he made of no reputation. Akawa kama vile hana sifa. Make of no use, kutoweka katika matumizi. Anaelezea hili ndio fungu ambalo katika Biblia nzima inaelezea alivyofanyika mwili Yesu Kristo. Alikuwa ni Mungu na alikuwa ni mwanadamu. Anatumia maneno mawili morphe. Morphe niyo anasema mfano, wanatumia mfano. Lakini hilo neno morphe lina maana tabia ya Mungu isiyobadilika, unchangeable attributes. Kwa hiyo wakati anakuwa incarnate, anafanyika mwili, alikuwa ni Mungu na alikuwa ni mwanadamu, akauchukua huo. Ndio maana tuliposoma Ibrania ile sura ya 10 mstari wa 4 anasema dhabihu na matoleo hakuyataka, ila mwili uliniwekea tayari. Akafanyika mwili, alikuwa ni Mungu, ni mwanadamu keno, lakini hakuweka uungu wake kwenye matumizi kuingilia ubinadamu wake. Akanyenyekea, naam, akawa mtii hata mauti ya msalaba. Alitii kitu gani? Yaani maana yake ni kwamba uungu wake haukuingilia kati ubinadamu wake, wakati wa mateso, wakati wa majaribu, wakati wa udhia, ni Mungu, lakini haingilii kati. Hapa ndipo iko siri kubwa kwamba uungu wake na ubinadamu wake havikuingiliana, lakini vilikuwa kwa pamoja. Namna ilivyo operate ni fungu. Hakuingia, akawa mtii. Alimtii nani? Ingawa alikuwa ni mwana, alijifunza kutii. Alitii nani? Kumbuka ni Adamu wa pili, na kwa sababu ni Adamu wa pili, amekuja aishi mahala pa Adamu wa kwanza. Yeye alishindwa kumtii Mungu, yeye amefanyika mwili, hautumii uungu wake, ingawa anao, ili atii Baba. Hiki ndicho hakuna kitu kilishangaza malaika wa mbinguni kwamba hautumii uungu wake, ingawa binadamu wake unapitia challenge na maumivu makali.
Hata pale Getsemani, wakati binadamu unaanguka, unaanguka chini kama vile pumzi imeisha, matone ya damu yanatoka, uungu ulikuwepo na haukuingilia kati. Lakini maana yake nini? Alijifunza kumtii Mungu, kwa sababu hiyo ndio failure ya Adamu wa kwanza. Na kwa sababu alishindwa katika Adamu ya kwanza, ilibidi Yesu aje akajifunza, angawa ni mwana, kwamba watoto wa Adamu wakitegemea mimi watapata haki. Hicho ndicho ambacho Biblia inataka itueleze. Yesu alitoa nini? Yesu alitoa nini? Alitoa akafanya kana kwamba haina matumizi, akasalimisha nafsi yake ya uungu, hakuitumia ingawa anayo, mpaka Baba amesema. Ndio maana yule mtu aliyejaribu kumchanganya pale, anataka amchanganye, anamwambia hujui mimi na mamlaka ya kukufungua na kukufunga. Yesu akamwambia tulia, wewe huna mamlaka hayo kama usingelipewa na Baba yako. Ni kwa vile Baba hajaniambia. Nimejifunza kuwa mtii ili Adamu ajue hakuwa na sababu ya kutokutii, na ili watu watakaokuja waelewe wakimtegemea Mungu wataokolewa. Na hii ni nini? Watakuwa watii mpaka mauti. Hicho ndicho alifanya. Tafsiri yake ni nini? Yesu alichotoa, alitoa uhai. Ndio maana akasema katika Yohana 10 mstari wa 15, hakuna upendo wa mtu kubwa kama huo, mtu kutoa uhai kwa ajili ya nafsi yake. Agizo hilo nilipokea kutoka kwa Baba yangu. Huo ni mstari wa 17 na mstari wa 18 sura hiyo hiyo ya 10 ya Injili ya Yohana. Yesu alisema mtu atatoa nini? Soma fungu hilo la mwisho. Fungu la mwisho Mathayo sura ya 16 mstari wa 24 hata mstari wa 26. Naomba usikilize. Yesu aliwaambia mkutano siku hiyo. Mathayo sura ya 16 mstari wa 24 hadi mstari wa 26. Ajenda katika uwakili ni ajenda gani? Hebu soma. Soma hapo.
Mathayo
Mathayo 16 mstari wa 24 hata mstari wa 26. Biblia inasemaje?
anasema, wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, anifuate.
Akasema akitaka kunifuata ajikane mwenyewe, abebe msalaba wake, alafu anifuate.
Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake
Yeye anayetaka aiokoe nafsi yake ataipoteza.
ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu
Yeye atakayeruhusu nafsi ipotee kwa ajili ya Kristo, huyo ataipata.
ataiona.
Mstari wa 26
Mstari wa 26 anasema, kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote
anasema hivi, mtu atapata faida gani akipata ulimwengu wote
na kupata hasara ya nafsi yake?
akapata hasara ya kuipoteza nafsi yake?
Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake?
Mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Ajenda katika uwakili. Yesu alifundisha uwakili hautaki muda, hautaki fedha, hautaki kafara, hautaki damu. Uwakili una ajenda moja, unadai nafsi. Mtu atoe nini badala ya nafsi yake? Nafsi haina mbadala. Tukimtumikia tunatoa karama. Akili ni za kwake, fedha ni za kwake, kila kitu ni cha kwake. Mtu atatakiwa atoe nini badala ya nafsi yake? Ajenda ya uwakili haitaki vitu. Yesu anachotaka ni nafsi, sio fedha, sio muda, sio dhahabu, sio karama. Swali ameuliza, hivi mtu atoe nini iwe badala ya nafsi yake? Utakapokula matunda nitaitaka nafsi yako. Hiyo ndiyo Mwanzo 2:16-17. Hiyo ndiyo anayosema ninataka uhai, nataka uhai. Hiyo ndio aliyosoma Walawi 17 mstari wa 11, damu ndiyo uhai. Ndiye akasema ninahitaji, sitaki kafara, mimi nahitaji uhai, na uhai ndiyo nafsi. Utatoa nini Badala ya nafsi yake. Ikiwa yeye alijifunza kuwa mtii, akaisalimisha nafsi yake ya uungu, swali ni hili: what are we going to do with this sinfulness of ourselves? Tutatoa nini juu ya hizi nafsi zetu za dhambi? Mbingu hazitaki chochote, zinahitaji nafsi. Itoeni miili yenu iwe dhabihu bora ya kupendeza katika madhabahu. Hiyo ndio ibada yenu yenye maana. Paulo aliwaandikia Warumi akawaambia, itoeni miili yenu. Maana yake toeni nafsi, toeni maisha yenu. Mtu yeyote asiyetoa mwili, hata akiimba, hata akihubiri, hata akitoa fedha, chochote akifanya, na nafsi haijawa surrender. Jesus surrendered his divine self kwa Baba. Hakuitumia nafsi yake ya uungu kana kwamba imekufa wakati iko hai, kwa sababu mtu atajifunza kwake. Alijifunza akawa mtii, naam, hata mauti ya msalaba. Mtu atoe nini leo? Kitu gani anataka? Hataki dhabihu, anataka tufe. Kesho tutaenda kuona anavyotaka kushughulika na swala hiyo. Huu utoaji wote unaouona, jamani, kazi ya Bwana hiki na kile, watu wengi, hiki ndicho kuja kuona Mungu anachodai, sio kafara za wanyama, sio fedha, sio dhahabu, anataka kifo cha nafsi. Ukiiweka madhabahuni, hayo ndiyo ibada yenye maana, huo ndio matoleo chochote. Ndio maana yule mama katika kiwango cha fedha ilikuwa ni senti 2, lakini alitoa nafsi yake, na Yesu hakusita, akataja kwa wanafunzi, huyu ametoa vyote. Kutoa maisha, kutoa nafsi ni kutoa vyote. Hailingani na damu za wanyama, hailingani na fedha. Kwa hakika mtu akitoa vitu hivyo na nafsi haijatolewa ni matusi mbele za Bwana, na tutakuja kuona mbele, ni matusi na ni aibu na jeuri kwa kafara ya Yesu. Mungu atusaidie. Ajenda katika uwakili, uwakili unadai kafara, nafsi. Tutatoa nini badala ya nafsi? Hakuna. Na tubarikiwe kuwa tayari kuingia gharama za kuwa watii kwa kutoa nafsi madhabahuni pake. Mtu hana mbadala katika hilo, ndiyo kusudi na ajenda ya uwakili. Bwana atubariki, atusaidie, atupatie ujasiri kutoa miili hii, kutoa nafsi.